Natoka mjini mimi. Nimekuja kutoka zangu shamba naenda nyumbani hapo Semtema. Nimefika hapa barabara kageuza ghafla tukagongana hapa. Gonga hapa yeye ndo. Nimekuja hapo nimepata ajali hapa. Tukamwona bodaboda mwenyewe hapa, rafiki yake si nani akaja hapa akamwambia akimbie. Sasa amekimbia, mtu ameumia hapa. Nitakuwa ndo hospitali.
Na huyo aliyegongwa kwako ni nani?
Aliyegongwa ni mke wangu. Nilikuwa naye kwenye pikipiki.
Anaitwa nani?
Hata Winifrida Mgaya.
Na wewe? Na hali ya mgonjwa ikoje?
Ni mbaya. Sababu ni mbaya, tujui kama mimi mwenyewe nimeumia pia.
Na aliyemkimbiza mtuhumiwa ni nani sasa?
Huyo pia mimi hata simjui ni nani.
Na huyo ambaye mlikuwa mkishikana naye hapa ni nani?
Huyo ndo aliyemwambia mtuhumiwa akimbie.
Pole sasa, wananchi wametoa msaada wote kukusaidia mtuhumiwa wako
Wananchi hawajatoa msaada wote sababu wamekuwa kunikandamiza mimi tu.
Pole sana.
Kuja bodaboda wenzake hapa ndo wamechukua, mwambia kimbia, amekimbia ndio hivyo mtu ameumia. Mimi ndio sasa nikampigia mwenyewe sababu sina msaada wote.
Pole sana.
Nimeumizwa mimi mwenyewe nimeumia pia ndio hivyo. Tuone serikali kama inavyofanya kitu. Kama serikali nayo ndio hivyo hivyo hivyo.
Pole sana.
Dakei Events inakuletea huduma ya futari mwezi huu wa Ramadhani.
Tunaweza kukuandalia futari bora kwa ajili ya familia yako, kazini, ofisini au msikitini.
Chakula chetu ni safi na kizuri.
Huduma yetu ni haraka na ya uhakika. Pia tunaweza kukuletea popote ulipo ukiwa Iringa mjini.
Karibu Sambala Hall ufurahie futari tamu. Sehemu ya kusalia ipo.
Kimbie. Unaambia kimbia mtu ameumia.
Yaani wewe utaenda polisi.
Mimi sijamwambia akimbie. Mimi sijamwambia akimbie.
Wakati ameumiza mtu alafu wewe unamshauri akimbie.
Mimi sijamshauri. Mzee, nakuheshimu sana babake Kipepe.
Sio
Mimi sijamwambia, alikuwa ananiazima mimi hela.
Wewe sikia hela ni hela ni.
Sasa unaona kabisa janga hili hapa.
Hela nini? Kwa nini unamwambia shilingi ngapi hapa? Wewe unazingua bwana. Akawa kama ameumia. Angalia ameumia. Hii mtu wako ameumia hakuna.
Angalia. Sio mwana angalia. Yule dada ameumia.
Ila wewe. Mwambie yuko
Mambo gani? Kwani tunaishi binadamu. Binadamu.
Haya, mimi sijamwambia akimbie.
Sikiza, mimi niko
Anaweza kufanya ampeleke yule jamaa anakopaka.
Anapakiki pale, mimi namuonaga.
Yeye ndio Mwambie aje.
Nimemwambia akimbie.
Mwambie aje.
Anapakiki pale.
Anapigia kwa nini unamwambia akimbie? Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Wewe unataka
Ananipiga mimi nifanye nini bwana? Mzee una uhakika nimwambia akimbie? Mzee una uhakika? Mimi nimwambia akimbie saa ngapi?
Sasa
Mzee. Mimi nimwambie saa ngapi mzee? Mbona unaanza kunipandisha kisukari wewe mzee?
Mwambie akimbie.
Nimwambie saa ngapi? Nimwambie saa ngapi? Nimwambie saa ngapi?
Upepo hapa.
Sasa mzee
Ashaumia.
Apige simu huyo jamaa arudi.
Sikiliza, unajua ikoje? Sikiliza, mimi mwenyewe namjua. Anapaki pale. Mimi namuonaga pale. Sasa huyu mzee, sikiliza, ameumia jamaa hapa amekula mbanga hapa, umeona nimesimama hapa. Nikasaidia kutoa pikipiki.
Fundi Mduba, haya matofali umenunua wapi? Mbona ni laini kama biskuti?
Mkeo huyo alisema nijenge kwa tofali za block, ila hakusema ninunue wapi.
Du, aise fundi, hizi sio tofali imara. Twende nikupeleke Kadege Block Kihesa pale.
Twende wote, maana hata mimi huwa nasikia na wengi wanasifia tofali zao. Ni kiwango mume wangu.
Kadege Block ni watengenezaji wazuri wa tofali za block aina zote, kuanzia tofali inchi 4, inchi 5 na inchi 6. Pia ni wataalamu wazuri wa kutengeneza paving, kebston, luvasi na masterface za kisasa, bila kusahau huduma ya kusogezewa mchanga, kokoto na mawe. Sisi ndio kazi zetu kwa uaminifu mkubwa. Tupo Kihesa Mwachanga na Kigonzile, geti jeusi darajani, na kwa Kilosa tunatazamana na kwa Kilosa Sekondari. Tupigie simu namba 0756 6353.
80 au 0711 92 02 89.
Asante sana mume wangu, kweli umeonyesha upendo mkubwa kwangu na familia. Ndio maana hakuna mama mwenye gari, mama bora ni mama mwenye nyumba.
Familia bora ni nyumba imara, na nyumba jenga na Kadege Block Kihesa.
Je, wewe ni mkazi wa mkoa wa Iringa au nje ya mkoa wa Iringa? Sikiliza nikupe habari hii mpya kabisa. Huenda unatafuta kiwanja kwa ajili ya makazi au sehemu maalum kwa ajili ya mashamba ya mjini, yani Urban Farms. Sasa iko hivi, itakuchukua mwendo wa dakika 10 tu kufika eneo bora kabisa lililopimwa na lenye mpangilio bora kwa ajili ya makazi na uwekezaji. Yaani ni kilomita 5 tu kutoka Iringa Manispaa. Eneo hili lina viwanja vinavyopatikana Ikonongo, kata ya Mkwawa, alimaarufu kama kwa Mchina, na gharama zake ni nafuu mno, kwani kuna kila aina ya huduma za kijamii, yaani maji, umeme na barabara. Eneo hili lina ukubwa wa mita za mraba kuanzia 67,000 hadi 119,054 na linapatikana karibu kabisa na chuo kikuu kishiriki cha Mkwawa na eneo inapojengwa kampasi ya UDOM Iringa. Ukihitaji viwanja kwa ajili ya makazi utauziwa kuanzia mita za mraba 600 mpaka 1248. Eneo hili lina mandhari bora kabisa na tambalale, na kama unataka kuwa miongoni mwa watakaobahatika kupata eneo hili lenye mvuto na utulivu bora mkoani Iringa, basi wasiliana na The Icon Real Estate and Commissions Agents wanaopatikana jengo la Law House karibu na hospitali ya Cosmopolitan iliyoko Lugalo, Iringa, kwa simu ama WhatsApp namba 0746 92 98 55 au Instagram iconreal_estate tz au tovuti ya www.iconrealestate.co.tz. Karibu upate viwanja vilivyoko mjini katika eneo bora lenye utulivu na mandhari inayovutia.
Je, unahitaji kupata ujuzi utakaosaidia maisha yako? Karibu katika vyuo vya Radio Mdabulo, Radio Kilolo, Radio Ibwanzi na Radio Mafinga. Hivi ni vyuo bora vyenye uzoefu katika utoaji wa fani za umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, afya na uzalishaji wa mifugo, ubunifu wa mitindo na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi yani leather goods, nishati jadidifu yani renewable energy, teknolojia ya habari na mawasiliano ICT, ufugaji nyuki, usukaji mota, udereva wa awali na matumizi ya kompyuta. Tunafundisha bure stadi za maisha na ujasiriamali kwa vitendo. Pia tunajali na kufundisha michezo na burudani kwa wanafunzi wote. Kwa wanafunzi wa mafunzo ya muda mrefu watapata nafasi ya kusoma bure masomo ya kompyuta na lugha za kimataifa. Vyuo vyetu vimesajiliwa kikamilifu na NACTVET. Ada zetu ni nafuu sana na hulipwa kwa awamu nne. Unaweza kujisajili na kupakua fomu katika tovuti ya shirika yani www.rdo.or.tz. Tunawakaribisha wote waliomaliza darasa la saba, kidato cha nne na kuendelea kutumia fursa hii bila kujali ufaulu wao. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kumbuka, ufundi ni taaluma inayoishi. Kwa maelekezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba za simu 0745921971 au 0745921575. Tunawakaribisha wote katika vyuo bora vya mafunzo ya ufundi stadi nchini Tanzania.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Stani. Ushafika hospitali?
Hospitali?
Eh.
Nani anaumwa?
Si nimepigiwa simu na walimu hapa, wananiambia Bwakila hali yake mbaya, wamemkimbiza hospitali. Nitumie 30,000.
Wewe, Bwakila mbona niko naye hapa?
Kona. Walimu gani sasa walionitumia?
Hao matapeli. Na ukishaona jumbe za hivyo, yani moja kwa moja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 150 40. Utapokea ujumbe wenye maelekezo. Utaweka namba ya huyo tapeli. Ndio shughuli yake inaishia hapo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo.
Hebu mpe Bwakila.
Bwakila huyu hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi uliotaka kuwatumia walimu.
Takuripoti wewe jichetu wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.